Kwa mara nyingine karibu sana kupitia Nafri Entertainment. Make sure you subscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia usisahau kulike tafadhali, like and share ili tuzidi kuwa karibu zaidi. Diamond Platnumz ama Nasib Abdul, wote tunafahamu ni moja kati ya msanii kutoka nchini Tanzania ambaye kwa nafasi yake ama anaendelea kuipeperusha vyema bendera ya muziki Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika pia kwa nafasi yake. Lakini Diamond Platnumz licha tu ya kwamba anafanya muziki, amekuwa moja kati ya msaada pia kwa baadhi ya wasanii na kuwashika mkono ili kuwafikisha pale ambapo wanatakiwa kufika. Lakini pia Diamond Platnumz huyo huyo ambaye amekuwa akiufanya muziki kwa muda mrefu, tunashuhudia kwamba pale Wasafi yuko na Mbosso, yuko na Zuchu, Rayvanny aliondoka, lakini pia Harmonize aliondoka, lakini pia tu bado yuko na Lava Lava, na hivi karibuni ametangaza kwamba atamtangaza msanii wake mpya. Kwa hiyo ni mashabiki kukaa mkao wa mapokeo na kumpokea msanii huyu mpya ambaye bado hatujafahamu atakuwa ni nani, lakini kuna tetesi tetesi tu za chini chini kwamba anaweza kuwa moja kati ya wasanii ambao wameshawahi kufanya vizuri sana na moja kati ya goma lake la kuitwa Mapopo. Lakini yote hayo tutayajua siku rasmi ambayo atakuwa akimtangaza rasmi msanii huyo mpya kupitia record label ya WCB. Lakini yote 9 10, tunafahamu kwamba tarehe 10 ya mwezi wa 11 ndio siku rasmi ambayo Grammy Awards watatangaza wale watu ambao watawania tuzo hizo, na kwa sababu ndio siku rasmi ambayo Grammy ya 66 tangu zianze kufanyika, watatangaza wale watu watakaowania tuzo hizo. Ni siku ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu kutaka kujua mambo mbalimbali ambayo yatatokea katika tuzo hizo. Lakini kama tunavyofahamu, mwanzoni mwanzoni kabisa mwa mwaka huu Grammy walitoa listi ya baadhi ya categories ambazo wameziconsider kuziingiza katika tuzo hizo. Tuliona kutoka Tanzania kulikuwa kuna Bongo Flava, tuliona kuna Gengeton kutoka kule Kenya, na aina nyingine nyingi tu za muziki ambazo ziliongezwa katika tuzo hizo za Grammy. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakisubiri kwa hamu sana kutaka kujua, je, kitatokea na itakuwaje na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa kwa sababu ni kitu ambacho kila mmoja anakisubiri kwa hamu, Diamond Platnumz mwenyewe ni kama na yeye ametabiri kwa kuamini ya kwamba inawezekana kabisa siku yoyote ile ambayo hatujui siku wala saa, kuna lolote linaweza likatokea kwenye tuzo hizo hapo, ambapo bwana Diamond ameonyesha kupitia Insta story yake ambapo ameweka picha inayoonyesha mataifa ya Afrika Kusini, Nigeria, Mali pamoja na kule Benin, zikiwa nchi pekee kutoka Afrika zenye tuzo za Grammy. Na Diamond aliambatanisha picha yenye maneno ambayo inasema kwamba Mungu akipenda bendera ya Tanzania itakuwa hapa. Unaona bwana. Lakini mbali tu na hivyo, Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanatazamiwa kutajwa kwenye tuzo za Grammy kwa mwaka 2024, ambapo pia majina ya washindani yatakayotangazwa, of course yatatangazwa Novemba 10 kama ambavyo nimesema awali, na tuzo hizo zinatarajiwa kutolewa mwakani ambapo ni Februari 4 ya mwaka 2024. Kwa hiyo na imani ni kitu ambacho kinaweza kikatokea, kwa sababu tunaona namna ambavyo wasanii wetu wanapambana kuhakikisha kwamba tunafika sehemu fulani hivi na bendera yetu inaendelea kupepea vizuri kabisa. Kwa hiyo hopefully tunaweza tukapata hiyo nafasi na kwa sababu wanasema penye nia pana njia, basi hopefully tunaweza tukaliona jina la Diamond kwenye tuzo za Grammy ama hata na majina ya watu wengine. Who knows? Nobody knows. Lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu na Nafri Entertainment News kwa ajili ya kukupatia taarifa mbalimbali za kiburudani na yale yote ambayo yanatufikia hapa, basi sisi tuko tayari kukuletea kwa ukaribu zaidi. Kaa na sisi, endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe na uendelee kuwa karibu nasi.